30, tutaangalia ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli hasema hivi, ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote niliyokuambia, kwa maana tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowarejeza watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Anasema neno hili lilimjia Yeremia, neno hili linakujia wewe asubuhi ya leo. Neno hili linakujia wewe uliyekaa mahali hapo, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo.
Amina.
Yeremia wa leo ambaye ni wewe mwenyewe, jitabirie mema, sikia neno gani ambalo Mungu anaongea nawe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno hili lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana na kusema, Bwana Mungu wa Israeli hasema hivi, ya kwamba yaandike kitabuni haya yote ninayokuambia. Andika shuhuda yako siku ya leo. Siku ya leo andaa maisha ya tofauti kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amen.
Maisha yale ya jana leo yanabadilika juu yako. Maisha yale ya jana leo yanaenda kuwa tofauti.
Amina.
Kwa hiyo andika historia, andika historia juu yako kwamba hapana, nilikuwa 1, 2, 3, lakini kupitia ibada ya siku fulani, tarehe fulani, nimemwona Mungu akibadilisha maisha yangu.
Yeah. Amina. Ndio. Ndio.
Nimemwona Mungu akibadilisha maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo andike katika kitabu ambacho itakuwa ni ushuhuda kwako, shuhuda kwa wengine, shuhuda kwa wanaokutazama. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa anamwambia yaandike haya yote ninayokuambia, kwa maana tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitawarejeza watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa.
Amina.
Tazama, siku zinakuja, siku imekuja, siku ya furaha ni leo, siku ya aliyofanya Bwana ni leo, siku imekuja ambayo ni leo.
Amina.
Bwana anaenda kurejeza watu wake. Bwana anaenda kurejeza uchumi ulioibiwa. Bwana anaenda kurejeza afya zilizopotea.
Amen.
Bwana anaenda kurejesha ndoa zilizokosa amani.
Amina.
Bwana anaenda kurejesha watu ambao wamekataliwa.
Amen.
Bwana anaenda kurejesha watu waliokuwa wamefungwa.
Amen.
Bwana anaenda kurejesha amani za watu wake mahali hapa.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu. Siku ya furaha ni sasa.
Amen.
Siku ya furaha ni leo. Bwana anaenda kurejeza watu wake mahali hapa. Wa Israeli, Israeli nani?
Amina.
Israeli ni wewe mtu wa Mungu. Yuda ni wewe mtu wa Mungu, waliofungwa. Kumbe kuna watu wamefungwa katika maisha tuliokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Kumbe kuna watu wapo katika vifungo, wapo katika magereza.
Amina.
Wewe uone ni gereza gani uliokuwepo, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna gereza linakushikilia.
Amen.
Haleluya. Wewe unatamani kupiga hatua kila siku katika uchumi, lakini unajitahidi, lakini unashangaa, mbona jana nilikuwa naona nuru kama kesho nitatoboa? Ile nuru ya jana imeenda wapi? Kumbe gereza limekwambia hapana, huwezi kuvuka mipaka yako, ni gereza linakurudisha tena ulikokuwa mwanzo umefungwa. Bwana anaenda kurejeza watu wake wote waliokuwa wamefungwa. Hakuna kifungo hata kimoja kitakachoenda kutushikilia mahali hapa. Hakuna kifungo, hakuna gereza ambalo litakuwa limewashikilia watu wake katikati yetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mchana wa leo nimesogea mbele zako nikihitaji neema ipate kuonekana kwangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo nimesogea mbele zako nikihitaji neema ipate kuonekana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, dhihirisha uweza wako juu yangu na juu ya familia yangu.
Roho Mtakatifu, dhihirisha uweza wako juu yangu na juu ya familia yangu.
Nahitaji nikuone, nahitaji utembee nami kuanzia leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nahitaji nikuone, nahitaji utembee nami kuanzia leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baba wa utukufu, dhihirisha nguvu yako siku ya leo, nione ushindi wako, ukanitendee yaliyo mema,
Baba wa utukufu, dhihirisha nguvu yako siku ya leo, nione ushindi wako, ukanitendea yaliyo mema, ukanitendea yaliyo mema,
ukanitendee yaliyo mema, nami nikaione furaha,
nami nikaione furaha, furaha ya maisha yangu.
furaha ya maisha yangu. Nyoosha mikono yako tukamwabudu Mungu wetu. Yesu mama, ninakuja. Baba ninakuabudu. Baba ninakuabudu. Kuabudu. Kuabudu.
Zangu ninasogeza, teso yangu unayaona, haja yangu unaijua. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Baba yangu, Yesu wangu, Yesu wangu wewe haleluya. Mwambie
Siku ya kuongezwa thamani.
ninaamini siku ya leo
Ninaamini siku ya leo
sitabaki kuwa kawaida,
sitabaki kuwa kawaida,
sitakuwa wa kawaida tena,
sitakuwa kawaida tena, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe sio wa kawaida.
Amen.
Muulize jirani yako, unajithaminisha na kitu gani?
Unajithaminisha na kitu gani?
Je, hela au una thamani ya ng'ombe?
Je, hela au una thamani ya ng'ombe?
Hivi ni kweli? We una thamani ya ng'ombe, ya magari 200, 500, vyote vinaweza kufa, lakini wewe ni wa thamani.
Amen. Amina, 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 amina.
Nasema wewe ni wa thamani.
Yeah.
Yaani hata tukiwa na viwanja 500 lakini haviwezi kumnunua binadamu.
Ndio. Amen.
Wewe ni wa thamani.
Amina.
Wewe ni wa thamani.
Amen.
Mwambie jirani yako wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Nini kinakuhangaisha?
Nini kinakuhangaisha?
Mbona mwambie sasa? Mbona mwambie?
Wewe ni wa thamani.
Usiongee na sakafu, ongea na jirani yako.
Wewe ni wa thamani.
Mwambie tena.
Wewe ni wa thamani.
Mwambie wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Usijidharau.
Usijidharau.
Kuna watu wanakutafuta.
Kuna watu wanakutafuta.
Ukijithamini wewe, vyote unavyovihitaji vitakuja.
Ukijithamini wewe, na vyote unavyovihitaji vitakuja. Yeah.
Unajua hauwezi kuelewa statement yangu. Yaani kama wewe upo hapa unakaa eti nyuma kuna nini huko jamani? Naona watu wanisikilize. Haleluya.
Amen.
Yaani iko hivi. Wangapi washaikuta gari limetupwa porini? Wangapi? Magari yametupwa porini. Gari jipya lakini limetupwa wapi? Ishai kutokea? Eh? Magari yako na nani? Eh? It means kabla ya gari unaanza utu wa thamani. Ndiyo maana mtu anajiangalia, okay, mimi uthamani wangu siwezi kuendesha gari fulani, siwezi kuendesha baiskeli, siwezi kukaa hapa, siwezi kuishi hivi.
Amen.
Uthamani wako unavyopanda ndivyo vitu unavyovipata.
Amen.
Na makofi hayatoshi haya.
Amina, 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 amina.
Nasema makofi yako hayajatosha.
Amen.
Mwimbaji, uko na mimi tayari? Eh? Haya, twende. Sitakuwa nili kama umekaa simama. Kuna hii ngazi ya pili, kuna kuoa na kufanyaje na kuolewa na kula na kushiba. Lakini cha kwanza ni kuzaliwa, cha pili ni nini? Eh? Maisha. Cha tatu ni nini? Kifo cha nini? Cha mende. Sasa mimi saa hii sijaja kuzungumzia kuzaliwa wala kufa. Nazungumzia the historia ya maisha. Amen. Maisha, ili yawe maisha lazima ule. Mbona wapigi makofi? Nimekaa wengine hawanioni. Yaani ili yawe maisha lazima, mbona sikii sauti? Lazima kuvaa na kulala na kuamka. Huwa kuna changamoto mingi. Zile changamoto nisikilize kwa makini. Mama, are you listening?
Zile changamoto huwa haziishagi. Hivyo kwa sababu hiyo, kuna saa Mungu alikuwa anawaandalia wana wa Israeli sherehe. Hawajanielewa. Ili waje kwake, wachinje, wapike chakula, wale, angalau kwa siku moja wasahau yale maisha ya jana.
Amen.
Nani amenipata? Wengine hawako.
Amina, amina.
Nani? Ilikuwa si kwa, unanisikia mzee? Sorry. Haikuwa ili wapokee uponyaji. Ilikuwa ni wajipongeze na hali ya maisha wanayoipitia. Sasa sikiliza nikwambie. Leo sijaja kukufundisha mambo mengi. Nimekuja kukupa ka story ka maisha.
Amen.
Na binadamu wengi huwa wanasahau kwamba ndiyo tunamtafuta Mungu, lakini lazima, yani Mungu tunamtafuta ili ayabadilishe maisha yetu, tuishi, sio tufe. Ni ili tuishi namna fulani, amani, furaha, upendo. Sasa sikiliza, kwenye Biblia inaandika tukio moja ambalo ni hatari sana, na hili tukio watu wengi huwa hawafanyeje? Hawalifuatilii. Nitakwambia matukio kama matano hivi ya maisha ya kawaida. Unanisikiliza mama? Mama, unanisikiliza? Maisha ya kawaida, sio ya Biblia, sio tu ya kwenda mbinguni, ya kawaida ya hapa duniani ndio nataka nizungumzie.
Amen.
Siku moja Mungu alimwambia Nuhu atengeneze nini? Safina. Alafu akamwambia mimi naenda kuangamiza watu wote. Sasa wananisikiliza huko nyuma? Okay. Naenda kuangamiza nini? Watu wote. Yaani dunia naenda kugarikisha. Wakabaki watu wangapi? 6. Yaani tuseme Dar es Salaam nzima wabaki watu wangapi? 6. Ingetangaza vyombo vingapi? Nakuuliza swali, ingetangaza vyombo vingapi? Kama wanafunzi sijui 20 wamekufa mpaka mtu wa kijijini akajua sembuse hii. Ninyi sijui kama mnachukulia hivi. Unafikiria Nuhu alipokuwa anaona miili imeelea juu ya maji alikuwa anafikiria nini? Unafikiria alikuwa katika hali ya kawaida? Okay, unasema habari ya Nuhu. Kuna mtu mmoja anaitwa Lutu. Mungu akamtoa yeye na watoto wake wawili na mke wake. Lakini Lutu akiwa anageuka hivi anaona mji wote unaungua na nini? Wangapi wanakumbuka kwa story? Hivi unafikiri Lutu alikuwa kama ni saikolojia siliharibika? Hivi sijui kama mnanielewa.
Amen. Amina.
Okay, haya, hiyo ni habari ya Lutu. Twende kwa habari ya Musa. Kati ya watu walioshuhudia vifo vingi vya watu ni Musa. Tukio moja ambalo lilishangaza wengi likawaogopesha ni kitendo cha ardhi ya Kanaan kufunua mdomo ikameza nini? Alafu ikajifunika. So Mungu aliona hao watu akili zao zimefanyaje? Zinaanza kuharibika kisaikolojia. So akawa anawatengenezea sherehe ili kufuta ya nyuma.
Amen.
So unaposikia sherehe, ni heri uhudhurie sherehe kuliko msiba. Hawajanielewa. Kwa sababu gani? Hebu weka mziki hapo. Weka mziki nikuonyeshe. Tuserebuke. Ni heri. Pastor, nimesema?
Ni heri uhudhurie sherehe kuliko msiba.
Wangapi wanapenda sherehe? Wangapi wanapenda msiba? Sawa, chakula cha msibani ni kitamu jamani, lakini unakila kwa uchungu, kwa huzuni. Ya unakila huku unasema da. Yani basi tu pole. Asante. Unajirambaramba.
Pole, kwa sababu utoe tu mafuta ni kuamsha furaha iliyopotea.
Amen.
Wananisikiliza hawa?
Amina.
Eh?
Amen.
Juzi nilienda kwa mama mmoja, hii ndio story yangu. Akasema familia yake ilikuwa inapitia majaribu mengi ya kutoku kuolewa. Siku moja mchungaji akawaita, akawaambia, wanangu, alikuwa anawapa kadi, anawaambia mtu mwenye uwezo wa kuchangia 10,000, 20,000, 30,000. Lakini wakamwambia, mchungaji, umetaja hela ndogo, eh? So acha tuchangie laki moja moja. Wakachukua bahasha za laki. Kesho yake wakaleta zile bahasha, walikuwa wengi. Yeye Mungu akamwambia, hao watu waandalie ndizi. Rudia tena. Yeye akaandaa nini? Ndizi chane moja hivi. Sokoni zinauzwa nyingi, zile ndizi mbivu tu. Akawa anampa kila mmoja, akamwambia nenda mkale na nini na familia, nenda ukale na familia, nenda ukale na familia. Yule mama anasimulia, anasema mimi nilichukua ile ndizi kuiona kama ndizi, niliona ni kwamba ni mbaraka utokao mbele za nani? Za Mungu. Kama hiki kitu kimetoka madhabahuni, basi lazima nikishirikishe na nini?
Amina. Amen.
Na familia. Akasema akachukua sehemu ya ndizi akampa nani? Mdogo wake, ambaye watoto wake wote walikuwa waolewi, hawafanyi chochote. Alafu moja ya ndizi akaipeleka kwenye biashara yake. Alikuwa anafanya biashara ya matunda matunda kama genge. Amen. Sasa ananiambia hivi, alikuwa ananiambia yule mama analia. Ananiambia pindi amempa, kesho yake yule mama alipata mtu akampa 700,000.
Amen.
Akamwambia chukua hii 700,000, nenda ukaifanyie kazi. Wewe utajua namna ya kuja kuwa unanirejeshea. Wewe utafuta namna ya kuwa unanirejeshea hiyo laki ngapi. Yule binti akaja anamwambia dada yake, akamwambia dada, kwani hii ndizi umezitoa wapi? Yule akamwambia nimezitoa madhabahuni. Kwani nini? Yule dada analia, anamwambia dada, kuna mtu amenipa 700,000. Huyu anasema unasemaje? 700,000. Haikupita mwezi, watoto wake wawili wote wakapata wachumba.
Amen.
Lile kongwa lile liliondolewa kwa kitu kidogo sana. Unajua kuna saa Mungu anatengeneza vitu madhabahuni, si kwa sababu wewe uende mbinguni, ila ni kwa sababu anahitaji ufurahie dunia hapa.
Amen.
Let me tell you something. Kuna watu wako duniani ila hawana furaha na hii dunia, wanatamani kujiua. Wewe fikiria, kuna watu wanatamani wawe na maisha fulani, lakini hawafikii pale wanapohitaji wawe. Unanisikiliza?
Amen.
Eti unanisikiliza?
Amina.
Adui hajaondoa ufahamu wako? Okay, sawa. Watu wengi wanapita katika hali ya ukame, hawana mtu wa kuwaliwaza, hawana mtu wa kuwafariji, eh? Yaani ni watu waliotekwa, hakuna awaambiaye rudisha, toka, njoo. Watu wanaishi katika hali ya kuumizwa, ya maumivu, tena sio maumivu ya kawaida. Sijui baba unanielewa, eh? Yaani ndani yao hakuna sherehe, hakuna. Wangapi wana mabinti wa kike hapa, eh?
Amina. Amen.
Kama una mabinti wa kike wanne, simama. Na ni wakubwa tu, wameshazaa, simama. Wameshazaa. Kwako ulishai kufungisha ndoa? Ni wameolewa tu, wamechukuliwa, wameenda. Hata mahali hujaletewa. Ni kadogo. Hakuna hata harusi. Umeona? Okay, sawa. Umehudhuria harusi ngapi? Hivi unafikiria kwamba huyo anapohudhuria harusi inamfurahisha kuliko ya kwake mwenyewe? Sinaongea na watu. Ndiye atakuwa anahudhuria, lakini haimpi raha kama na yeye angekuwa ashafanya. Nakumbuka mama mmoja angalia mchele unaoletwa msibani ni mwingi sana. Akaona mbona yeye hapati hiyo bahati. Katikati ya mwaka na yeye akapata msiba wa mtoto wake. Ili achangiwe nini? Nataka nikwambie kile unachokitamani ndio kinachokuja. Yeye hakutamani msiba, lakini alitamani nini? Mchele. Aliuonea wivu nini? Mchele unaoletwa wapi? Msibani. Nakwambia hivi, ana vyama si takribani 7. Si unajua vijijini walimletea mchele mpaka mwenyewe akaulaani. Hivi mnanielewa?
Amen.
Ni kwa sababu wewe hujawahi kuona hiyo hali. Lakini nenda vijijini uone watu wanavyochanga vyakula kama vile wanakukomoa vile. Walimletea mchele yule mama takriban kilo 500. Zimejaa, amejaza rumbesa hivi, amejaza yale magunia makubwa amejaza. Baada ya msiba kuisha, mchele sasa uweke wapi? Akawa anatafuta namna ya kuuza. Shangazi yangu akamfuata akamwambie, wewe si ulitaka mchele? Ule sasa. Ule. Huyu akamwambia, wewe naye kwa nini unaniambia hivi? Akasema, kila siku ulipokuwa unapeleka mchele msibani, wewe kazi yako kufanyaje? Kulalamika. Baada ya kusema, Mungu, ndiyo mimi nimewachangia wengine mbali ya msiba, lakini isije kwangu. Ila yeye akatamani mchele bila kuangalia mchele unaletwa kwa sababu mtu amefanyaje? Amefiwa. Unapoenda kwenye harusi, mwambie baba, nimehudhuria harusi ya huyu mtu, lakini basi na mimi iwe kwangu kwenye nyumba yangu.
Amen.
Kama unaona harusi haiji, tengeneza hata sherehe feki ya kipaimara, ili mradi ufanyaje?
Amina.
Ufanye sherehe, ujiliwaze.
Amen.
Watu wanielewi hao.
Amina.
The life is too short. Maisha ni mafupi sana.
Amen.
We angalia kila mwaka unahudhuria majanga kuliko nini? Furaha. Ndiyo maana Mungu aliwawekea sherehe kila mwaka wale watu kwamba mwezi wa 7, si mwezi gani, si mwezi gani. Hapa nimekuja kuambia hivi, furaha yako irejee mara 7.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Hebu mgeukie jirani yako. Mgeukie, mwangalie sura. Angalia sura yake ikoje? Amechoshwa na madeni. Kula hauli, kazi kuwaza madeni tu. Ule nasema kula wewe.
Amen.
Yaani usio kasema oh, mimi nadaiwa 2000, sio 20,000, 30,000 na ukapata 5,000, unakiangalia jana ujana, kitu cha kwanza mwana wa Mungu kanunue kwanza maziwa, weka tumboni, ushibe.
Amen. Amina.
Alafu akija umwambie jamani, siwezi kukulipa nikiwa na nini? Na
Amen.
huu ndio ukweli eh?
Amen.
Ngoja nirudi madhabahuni. Ngoja. Unajua anakudai mangapi? Eh? Ndio, unasema oh, mimi kama hauna afya iliyo njema ukakondeana, hata wanaokukopa wale wanaokukopa hawatakukopa tena, maana Hali yako inavyoonyesha sio ya kukopesha. Lazima ushibe ili saa nyingine ukienda uwe na nguvu ya kwenda kumwambia huyo mtu nipe. Sababu watu ili wakupe kitu lazima kuangalie machoni, una hali gani.
Amen. Amina.
Hautapewa kwa sababu ya namna ulivyoenda. Wanakuangalia taswira, huyu mtu ameshiba.
Amen.
Watu wengi mmekosa sherehe. Halafu hii sijui kama liko kwenye Biblia, lipo sana. Ndio maana Yesu alikuwa anawatengenezea burudani wale watu, ni kama vile wanasahau maisha. Mafarisayo wakakuta wanakula na kunywa, akawaambia wewe wanafunzi wako mbona wanakula na kunywa kila siku? Akasema hawa watu wakiwa na bwana harusi hawawezi kufunga, ila bwana harusi akiondoka, yaani mimi nabii nikiwa hapa watu lazima washibe tu.
Amen.
Wanangu mje kesho mkiwa mmefunga. Leo hatufungi, leo tunakula tunakunywa.
Amen. Amina. Amen.
Alafu tunasema hivi, ukiwa unakula unakunywa unasema jamani, Mungu nipe vyakula sasa vije kwenye nyumba yangu.
Amen.
Sema haya.
Fire.
Ubwabwa, lakini kuna siku moja uamue upike ubwabwa ambao hujawahi kupika mwaka mzima.
Amina, amina, amina.
Alafu waambie majirani, njoo muonje sufuria yangu, njoo muonje, njoo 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 njoo. Unawapa sinia, unawapa soda, unawapa sinia, watakwambia hauna aga. Maana wengine wakipata vizuri wanajuaga tunafanyaje? Hatuagi. Tunatoa siku moja kwa nini? Kwa mwaka, ili kusahau matatizo.
Amen.
Naweka shida chini, nanyanyua mikono wapi?
Amen.
Tunabanjuka. Hey, hey. Mwambie jirani yako banjuka juu. Oh, nabii umeongea bongo flava. Hiyo ni bongo flava. Ameshakwambia weka shida wapi? Chini. Sometimes pull your problems down. Sasa ukibeba matatizo all the time utakufa mapema wewe. Hawajanielewa. Kwa sababu moyo kama ulikuwa umeshazima hivi, ukaja ukafarijiwa ukafurahi, mpaka unakuja kurudi pale mwanzo, sio rahisi. Ndio maana sio rahisi kusikia mtu anafia kwenye harusi. Yaani sio rahisi, labda kama amewekewa sumu au amewekewa uchawi, kwamba mtu anafia wapi? Kwenye harusi. Some people, kuna watu wako hapa wamejenga nyumba zimeishia mahala fulani. Yaani amejenga nyumba alafu yani ilipofika hapa hapa ni kama ikaweka nini? Ikaweka ukuta hapa. Kila akijaribu labda aipandishe haiwezekani. Aipandishe haiwezekani. Yaani hata zile fedha anazozipata zile hazitoshi ye kuipandisha ile nyumba. Amen.
Amen.
Hazitoshi ye kwa kawaida katika hali yake anaona zile fedha hazitoshi. Unajua kwa nini zinaonekana hazitoshi? Unajua kwa nini zinaonekana hazitoshi? Nikupe siri.
Amina.
Ili nyumba iishe, ili sio tatizo. Hii ni sherehe kwa mtu, ni faraja kwa mtu. Unanisikiliza?
Amen.
Eh?
Amina.
Sasa ukishamaliza nyumba si unafurahi? Si unashangilia?
Amen.
Sasa ujue kwamba kilichozuiwa sio nini? Sio nyumba. Kilichozuiliwa ni sherehe yako, ni furaha yako,
Amina.
ni amani yako.
Amen.
Unanisikiliza?
Amina.
Huyu jua nataka Ongea na watu wenye akili hapa. Huyu ni mtoto anakuambia I want to be a doctor, lakini kila anapopiga hatua ya kuendea udaktari anaona hesabu inashindikana, physics inashindikana, geography inashindikana, chemistry inashindikana, eh?
Amen.
Anakata nini? Sio kwamba kilichozuiliwa ni nini? Ni masomo. Kilichozuiliwa ni furaha ya huyu mtoto. Sasa akipata hicho ndo amani yake, ndo furaha yake. So vitu vingi ambavyo wewe huvipati si kwa sababu vimezuiliwa. Kilichozuiliwa ni furaha.
Amina.
So na imezuiliwaje? Ni kwa sababu unaiangalia matatizo mengi kuliko kujifurahisha ukatulia. So usipopata mahali pa kwenda kujituliza kwanza, ukatuliza akili kwanza, akili ikaanza upya, hautawahi umevuka hapo kwenye hiyo nyumba ilipoishia. Kwa sababu moja, utawaza madeni kuliko nini? Eh? Kuliko nini? Kuliko nini? Mbona wasikiki? Yaani badala ya kuwaza kujenga nyumba, wewe unawaza kulipa nini? Saa ukimaliza kulipa deni, unawaza tena kulipa tena kukopa nini? Hela. Hauwazi habari ya nini? Ya nyumba. Nyumba sasa inaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wa tano. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Rudia tena.
Kataa kwa jina la Yesu.
Hivi mnajua Mungu anaongea na kila mtu?
Amen.
Mnajua hilo?
Amini.
Mungu hawezi kuongea na wewe ikiwa matatizo yamekuwa mengi kwenye kichwa. That's why nakwambia tulia kwanza, tafuta sehemu ya kutulia. Ninyi baada ya kutafuta sehemu ya kutulia, mnaenda kulewa pombe. Yaani baada ya toka basi nenda porini, tafuta mkeka, nenda wapi? Porini ulale, chukua maji, chukua 10,000 kakaange kitimoto kama unakula kitimoto, nenda porini utulie angalau siku hii, angalau mawazo yafanyaje. Wengine baada ya kutatua shida wanaenda kujiua. Wengine baada ya kutatua shida wanawaza kwenda kuzuru wengine, yani kuwazuru. Eh? Moyo wangu una amani, moyo wangu una furaha. Eh? Inaimba? Wait, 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 wait. Geuka tu anakusema vibaya, alafu anakutegea na nini? Na uchawi.
Fire.
Ila mkiwa mnaongea hivi ni marafiki. Tena ndo rafiki yako mkubwa, lakini ndo mharibifu wako. Ndiyo maana yani hata ukija kwangu mimi napoishi, labda kama hakuna umeme, mimi silalai kwa nyumba iliyo kimya. Mimi Naweka kamziki, nikitoka usingizini naendelea kuimba, naimba, naimba, najiburudisha wapi? Kwa sababu nikianza kubezi na nguru mbili watakukanyaga mdomo, utalemaa. Ulishai kutembelea watu mara kwa mara ukaweka ukaribu nao, alafu baadaye ukajutia kwa nini uliweka ukaribu nao.
Amen.
Ukasema right, ningejua nisingewatembeleaga, nisingeendaga kwenye ile nyumba.
Amen.
Lakini ni kielele chako. Walikuita? Muulize mwenzio, walikuita? Kielele tu kutaka kujionyesha sura. Wewe ukinunua nguo nzuri ndio unataka utoke ukatembelee ndugu, waone kwamba maisha yamebadilika. Valia ndani, tafuta kioo kikubwa cha ukuta mzima, huo unajiangalia ujiseme, hey, John nimependeza kweli. Ukitaka ndugu yako akusifie utakufa haraka wewe. Binadamu tunaoishi nao ni wachache wanaopenda maisha yetu.
Amina, sema tupone Baba.
Yaani, okay, nabii unaongea kitu gani? Yaani mimi hapa mtumishi hapa, mimi nashangaa sana. Nashangaa mpaka wachungaji eti wanamtumikia Mungu lakini wana wivu. Yaani ni wanawivu. Eti wachungaji wana, yaani mchungaji anatumika anaombea lakini lina wivu. Yaani lina wivu hata la uchawi kabisa. Naona kama huyu angepewa nafasi ya uchawi angekuwa mchawi. Yaani ana wivu, hapendi maendeleo ya huyu, hapendi hiki. Si mnanielewa?
Amina.
Kama sisi wachungaji tunaoneana wivu hata kwa kuvaa hii suti. Hata kama imepauka mtu anaiangalia vipi huyu? Ah, anajifanya tu. Anajiona. Sio anafanya hivi. Hivi kweli? Kuna watu ulienda kuwasaidia. Yaani baada ya kushukuru wakasema unajifanya kwamba unavyo. Anajiona na vitu Anajiona yeye ndio mtoa msaada. Anajiona. Sasa hao watu ndio unahangaika nao. Tulia. Mwambie yako tulia.
Tulia.
Mbona unamwambia pole pole? Ushai kumwambia mtoto tulia? Mtulize mwenzie hapo, mwambie tulia.
Tulia.
Eh? Watoto wametulizana huko. Ulipoanza msingi tu kaanza. Yaani Mungu amenibariki sana. Amekubariki na nini? Leo niko site. Niko site, naweka weka tu tofali hapa. Anasema anajenga. Mmemwacha akajenga kabisa. Nenda mkazuie hiyo nyumba. Akaja kutembelea nini? Site. Ukaruhusu, hehehe, ni hapa. Ni hapa nimejenga, unapaona. Nikupe siri. Siku moja Hezekia alitaka kufa. Akaokolewa na nani? Na nabii. Nabii akamwombea Hezekia akufanyaje? Akufa. Unajua nini kilitokea? Hezekia kwa sababu hakufa, alikuwa na mali nyingi. Akaalika marafiki zake ambao ni wafalme. Walipokuja wale wafalme kumtembelea, yeye akawa anawapitisha kila mahali. Unaona, hizo ni dhahabu zangu, hizo ni ng'ombe zangu, na yale ni majumba yangu. Hawa ndo watoto wangu hawa, hawa ndo wake zangu hawa. Hii tabia iko Wayani. Waya ndo wana tabia hizi. Mwaya kabla hujakaribishwa ndani, kwanza anakuambia tupite nyuma kwanza, lakini tayari amekupitisha wapi? Hezekia alikuwa na hiyo roho, akapeleka nini? Wafalme, akapeleka, sema akawapeleka.
Akawapeleka.
Biblia inasema akaonyesha kila hazina aliyokuwa nayo. Akaonyesha nini? Hazina. Usionyeshe hazina, onyesha kwema.
Amen.
Mfalme anamuuliza nabii, kwema? Akamwambia kwema wapi wewe? Sasa hazina zote umewaonyesha watu. Akasema sikiliza neno la Bwana, mali zote ulizowaonyesha zitachukuliwa mateka na watoto wako wote.
Watachukuliwa vyote. Si umewaonyesha? Akamwambia watavichukua mateka na wewe utasalia hauna kitu. Wewe Hezekia mjinga wewe. Unaanza unapeleka watu sebuleni. Njoo na chumbani. Unajichekesha chekesha. Una akili zinafanya kazi? Eh? Sio kila mmoja kumuonyesha hazina yako.
Amina.
Sio kila mmoja kumwambia nina kiwanja, nina kiwanja. Ndio maana umekiroga na ukijengi unataka ukiuze. Si useme fire.
Fire.
Binadamu sisi tuna macho ya, kuna watu wana macho makali.
Amina.
Macho ya bundi, macho ya kichawi, macho ya paka, macho ya mbwa, ya tamaa. Mbwa ana tamaa kila kitu. Hata kinusa tu, hata mavi atayanusa, atayanusa. Lakini alikuwa hayaoni. Hakuyaona kwamba yale hii kile ni kinyesi, sipaswi mpaka ana afanya akinusa. So kuna watu wanapua, watanusa mpaka viwanja vitashindwa kuuzika hivi. Wewe waambie tu siri zako za ndani. Jiwekee kamziki, jiimbie. Onesha kwamba una maisha yako tofauti. Mpaka wako wakujue huyu mtu anaishije. Sawa, apende kujiweka wazi. Nikuweke wazi na usu. Mule nikuweke wazi na usu wewe.
Nikuweke wazi ili iweje?
Ili iweje? Usionyeshe mpaka unapoweka wigi lako mama, litarogwa wigi. Utakuta alipo. Ndio maana waambia watu msiweke nguo za ndani nje. Unaanika. Ikishasema fulani amefanya kitu fulani, bora asingesema. Lakini akishasema tu biashara haiendi tena. Watu mnachoshwa, mnaumizwa. Sasa kama hakuna mtumishi wa kuja kutamka maneno mengine ya baraka kwako, sio rahisi kusogea. Ha? Sio rahisi. Angalia huyo Hezekia anafanyaje? Mama, bibi anafanyaje? Anaonyesha mali ya wapi? Ya ndani. Anaonyesha mpaka magodown ya bidhaa. Unajua? Okay, si mnaona marais wa nchi? Eh? Mnawaona marais wa nchi? Huwa wanaenda kuonyesha sehemu za uwekezaji, sio kuonyesha siri za nchi. Kuna vitu hawezi kuvionyesha.
Amina.
Yaani saa rais ameonyesha vitu vya nchi, yani siri za nchi. It means ile nchi imevuliwa nini? Nguo, haina nguvu tena. Ndio maana unakuwa unasikia kwamba usivujishe nini? Siri za nini? Za nchi. Maana yako usivujishe siri za familia. Usivujishe siri za mkeo au za mmeo.
Amen.
Ukivujisha siri una allow demons, unaruhusu mapepo kushambulia hicho kitu, kwa sababu mwanzo kilikuwa kimewekewa muhuri, kimewekewa ulinzi, wewe ukakiondoa, ukakiondolea nini? Ulinzi. It means protection imeondoka tena. Ulinzi ukishatolewa, furaha imefanyaje? Imeondoka. Mmepoteza furaha kwa sababu ya siri mlizozitoa nje. Yaani kuna watu wengine wanawashwa ndani huku, wanawashwa kama upupu. Asiposema umbea yeye hajalizika. Bora useme amina. Si uko hapa. Unatoka hapa na ushindi. Unatoka hapa umethaminiwa. Yaani umekubaliwa. Unatoka hapa umekumbukwa. Yaani kuna watu watakukumbuka. Unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, usinipite Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Karibu dada. Bwana Yesu asifiwe. Tueleze unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Selina Sando na nimetokea Msongola.
Amina. Tueleze kile ambacho Mungu ametenda kwako.
Amina. Mimi nilikuja hapa kanisani siku hiyo, baba alikuwa anaombea hapa na wanaodaiwa, akasema wanaodaiwa waje huku mbele, wanaodaiwa.
Wanaodaiwa. Wangapi wanakumbuka hiyo siku? Sasa kama ulikuwepo hiyo siku, hapa kuna ushuhuda wa waliokuwa wanadaiwa. Yamkini ndio huyo alikuwa anatafutwa siku hiyo.
Mimi sio kwamba nilikuwa nadaiwa mimi, alikuwa anadaiwa mume wangu. Ilikuwa siku ya Jumapili. Jumatatu anaenda kuvunja vikoba, alikuwa anadaiwa 1,400,000. Na nilipokuja kanisani hapa alikuwa amepeleka mboga mjini. Nilivyorudi nikamuuliza umepata hela, akaniambia nimepata 200,000. Ile 100,000 ni ya mtu anayenidai tena kwenye kikundi, sijui hiyo 1,300,000 nitaitoa wapi?
Yaani siku hiyo alipaswa awe na hiyo hela 1,100,000, 1,400,000.
Ndio. 1,400,000. Ndio.
Yeye ameenda sokoni
Amepata 200,000.
amepata 200,000. Ina maana kwenye 1,400,000 zimebaki 1,100,000 na 300,000, kwa sababu 100,000 sio yake tena.
Ndio. Sio yake tena.
Haya.
Basi alivyoamka asubuhi, nilipofika nyumbani ile ananiambia sijapata hela mpaka sasa hivi sijui nafanyaje. Nilikuwa nimechukua hapa mafuta. Nilimpa mafuta, alipoenda kuoga akamaliza, nikamwambia chukua mafuta upake, jipake.
Mafuta ya madhabahuni sasa.
Ndio, akapaka. Tena asubuhi akaamka zile saa 3 anaenda kikundi hicho kuvunja. Nikamwambia paka, ananiambia sasa mimi naenda kikundi, sina hata hiyo hela, sijui naitoa wapi. Akaniambia ile nilikuwa nimempigia mtu simu aniletee 1,000,000, ila ameniambia kila laki nitakuwa naweka riba 5,000. Aya, akaenda hicho kikundi, akaenda akafika yule alimletea hela. Lakini cha ajabu ile hela hata kuichukua, wana kikundi alimchangia pale pale akavunjia na hakudaiwa tena ile hela alinani.
Yaani subiri, yaani kuna mtu alikuwa ameshamwambia mpe hela, itimiza mkopeshe 1,000,000.
Ndio, ila kila laki atakuwa anarudisha na riba 5,000.
Yaani kila laki na 5,000, kila laki na 5,000.
Ndio.
Ambao 1,000,000 ina laki ngapi?
50,000.
Ni 50,000.
Ndio.
Ukiongezea na 300,000, 1,000,000, 350,000. It means anasema alipofika pale yule mtu aliyekuwa amepanga kufanyaje?
Ampe hela,
Hakumpa.
hakumpa ile hela. Ni wana kikundi walimchangia, hadi kuna mama alikuwa ongei naye kwenye kikundi.
Alikuwa aongei naye kabisa.
Ndio, lakini alimuita njoo chukua hela uvunjie, akampa 200,000.
Ina maana saa ile ile wakati ule ule 1,300,000.
Zilipatikana pale pale kwenye kikundi, kila mtu anampa, chukua uvunjie, ukimaliza unanipa.
Hayo makofi hayatoshi kabisa. Yaani kinachonishangaza ashajiamini kwenda kukopa tena, si ndio? Lakini anafika pale kuna watu wameshaandaliwa kwa habari ya kumvusha. Kuna watu wameandaliwa kwenye maisha yako kuvusha mahara. Wakuvushe hapo unapohitaji uvuke. Sipokee kwa jina la Yesu. Na katika maisha yako nahitaji muujiza.
Katika maisha yangu nahitaji muujiza.
Nyosha kabisa mikono yako, sema Baba, nahitaji muujiza.
Baba, nahitaji muujiza.
Sema nahitaji muujiza uje juu yangu kwa jina la Yesu.
Nahitaji muujiza. Uje juu yangu kwa jina la Yesu.
Nahitaji muujiza kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo.
Nahitaji muujiza kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo.
Nahitaji muujiza kuanzia leo, kuanzia leo.
Nahitaji muujiza kuanzia leo. Kuanzia leo.
Nahitaji muujiza uje juu yangu, uje juu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nahitaji muujiza. Uje juu yangu. Uje juu yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uje siku ya leo.
Muujiza wangu uje siku ya leo, uje siku ya leo.
Muujiza wangu. Uje siku ya leo. Uje siku ya leo.
Nyosha mikono yako. Jesus. Baba, ninatamka mahala fedha, kuna watu wanadaiwa madeni makubwa, Wamesimama hapa na wamekuja katika uwepo wako. Mikono iliyofungwa ili isipokee fedha, ili isipokee mali zao. Wengine wamefungwa kwenye mifugo, wakatamkiwa kwamba chochote watakachokishika kitaharibiwa. Baba, tazama mikono hii iliyoinuliwa. Hii mikono imeinuliwa kwa imani. Ikiwa hii mikono ilifungwa, sahihi, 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 sahihi. Na ile fedha uliyokuwa unahitaji, ulikuwa unaomba mtaji, kwa unataka upate mtaji, yuko Mungu anaenda kufungulia mlango. Maanisha kaloni, kaloni, hiyo nyumba uliyokuwa unaiomba itaingia kwenye mikono yako. Ile kazi uliyokuwa unahitaji sasa inaingia kwenye mikono yako. Ile fedha uliyokuwa unahitaji inakuja kwenye mikono yako. Kuna watu waliwaza wafanye jambo mbele za Bwana, wafanye sadaka mbele za Bwana. Sahihi, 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 sahihi. Kezobradishe vasatadabaaya. Baba, kuna mikono ya mama imefungwa. Wamekamata fedha zao, wamekamata uchumi wao, wamekamata fedha. Mchana wa leo ni mchana wa kukumbukwa, mchana wa kupewa mali zao, mchana, mchana, mchana wa leo. Tayari pale kuna mtu anapokea fedha yake pale, tayari pesa inaingia kwenye mikono yako, tayari, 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 fedha tayari. Naona fedha kwenye mikono, naona fedha kwenye mikono ya watu hapa, naona fedha, naona fedha kwenye mikono. Chuma ulete walikamata fedha yako. Naona fedha kwenye mikono right now. Naona fedha kwenye mikono. Hiki ndio ninachokiona hapa. Ninaona fedha kwenye mikono. Huyo binti, fedha yako inarudishwa. Fedha yako inarudishwa. Fedha yako inarudishwa. Yako. Kama huwezi kumaliza hiyo nyumba, hiyo nyumba hiyo unatarajia ujenge, hiyo nyumba hiyo, hiyo biashara hiyo unatarajia ufanye, lazima ufanye, lazima ujenge, lazima uwezeke, lazima uimalize. Pokea. Pokea. Naona huyu mama alitarajia afanye biashara nzuri kabisa. Mwingine anatarajia ajenge nyumba yake. Mwingine binti alikuwa anafikiria kufanya biashara yake, lakini adui akakamata fedha. Amekamata fedha, mlango wa fedha umekamatwa. Jesus. Jesus. Ninaamuru katika ulimwengu wa roho, nyosha mikono yako, funga. Pesa yako imekamatwa, madeni yamekuwa ni mengi kwako. Nakemea hiyo roho ya madeni. Sahi, sahi. Furaha ipo kwako kwa sababu fedha unayohitaji haipo. Ndio, ndio. Yaani naona utajiri, ninaona utajiri kwa huyu binti na kwa mume wake, lakini wamevunja ile kongwa ambalo Mungu aliliweka la utajiri. Wameweka kongwa la utumwa, kwamba muwe watumwa, muwe ombaomba, muwe ombaomba, mnakaa kwenye makao ya Ndio. Ndio. Chuma ulete hiyo. Chuma ulete ilianzia kwa bibi yako, ikaja kwa mama, ikaja kwa mashangazi, ikaja mpaka kwako. Leo, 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 pale, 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 pale. Haya, huyu anafunguliwa, anafunguliwa huyo, anafunguliwa huyo, anatoka kwenye hiyo kongwa, anatoka kwenye hiyo giza, anatoka kwenye hiyo laana, anatoka kwenye laana ya umaskini, anatoka, anatoka, huyu anatoka, huyu anatoka. Haya, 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 yanaaga hayo mapepo, yanaaga hayo mapepo yaliyokamata mali yako, yaliyokamata pesa yako, elimu, yaliyokamata elimu ya watoto wako. Haya, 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 mata, mata, mata. Wakatamka kwamba wewe ni maskini mpaka unakufa. Waliotamka kwamba wewe ni maskini, today is your day. Acha watu wafanikiwe, we shetani, acha watu wafanikiwe hawa. Hiyo ndiyo furaha yao, hiyo ndiyo furaha yao, hiyo ndiyo furaha yao. My Jesus, my Jesus, Baba yangu, Baba yangu, nyosha mikono yako, nyosha kabisa, maanisha, maanisha ulipo. Kuna watu wanapotoka hapa biashara yao inaenda kubadilika, biashara yao inaenda kubadilika. Biashara ndio, biashara yako inaenda kubadilika, biashara yako inaenda kubadilika. Nyosha mikono yako. Ninaona mapepo yaliyofunga hatua yako, waliofunga hatua yako. Nyosha mikono. Kuna nguvu inatembea kwenye mikono yako sahihi. Nitatamka mpaka tatu. Iwe ni mwanafunzi au faulu mitihani, hiyo roho inatoka kwenye mikono yako. Iwe utaki shule, hiyo roho inatoka kwenye kichwa chako. Iwe huwezi kwenda shuleni, hiyo roho inakuachilia. Nyosha mikono yako, maanisha. Jesus. Ndio. Kuna nguvu inatembea kule nyuma kwa watoto. Kuna nguvu inatembea kule. Kunaona malaika amesimama kule nyuma. Ninaona malaika amesimama kule nyuma. Kuna mtoto alikuwa amefichwa nafsi yake chini ya kaburi, kaburi la zamani kabisa. Ninaona nafsi yake inatolewa, inatolewa huko, inatolewa huko. Baba yangu na Mungu, nyosha mikono, nyosha mikono. Jesus. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. Jesus. Nyosha mikono. Hiki kinachokitamka, wale walioko nyuma kule, huo mlango au watoto watulie mahali pamoja. Sitaki mtu atoke nje ninapoanza maombi. Ninaomba kila mtu amwangalie mwenzake. Jesus. Nyosha mikono yako. Makuhani, mashas, kuna fujo inahitaji kutokea hapa. Utahitaji mashas, msinyoshe mikono, kuwa makini, kuwa makini.
Kuna nguvu inahitaji kutembea sahihi kwa kila mmoja. Kwa kila mmoja. Ninaposema nyoosha mikono usinishangae mimi. Funga macho yako, unajua nini kipo kwenye maisha yako. Tayari. Tayari. Unaguswa mahali ulipo. Unaguswa mahali ulipo. Unaguswa mahali ulipo. Ndio. Ndio. Ile nguvu ya uchawi naona inapigwa. Nguvu ya uchawi naona inapigwa. Naona inapigwa. Nguvu ya uchawi naona inapigwa. Wengine wanataka kukabidhiwa mikoba. Wanataka kukabidhi mikoba. Mikoba ya kiganga, mikoba ya kichawi. Na moto. Moto kwenye nyayo zako. Moto. Jesus. Wote walioko nyuma, wewe uliyeaganishwa na kuzimu, uliyeaganishwa na kuzimu, uliyeaganishwa na mizimu, leo nakutoa kwenye hiyo agano. Jesus. Baba yangu Unasogea, unikumbuke ninapokuwa utumwani, Baba, unikumbuke, unikumbuke. Bwana Yesu amekukumbuka. Bwana Yesu amekukumbuka. Bwana Yesu amekukumbuka. Yesu amekukumbuka. Furaha yako inarejea. Furaha ya ndoa yako inarejea. Furaha yako inarejea. Furaha yako inarejea. Furaha yako inarejea. Furaha yako inarejea. Amani yako inarejea. Amani yako inarejea mama. Mama, amani yako inarejea. Furaha yako umekumbukwa leo. Wewe sio kulia. Wewe sio kuonewa. Wewe sio kutelekezwa. Wewe sio kutelekezwa na watoto. Wewe sio kutupwa kama jalala. Wewe sio kuwekwa jalalani. Wewe sio kuweka magerezani. Hadi amekuweka magerezani. Amekuwa kwenye gereza la kifungo. Leo wanatoka wa mama.
Mimi ndo narudi leo.
Anarudi leo. Anafanya kazi gani?
Ya ulinzi.
My Jesus. Eh? Oh, Jesus.
Naona adui ameharibu maisha yako kabisa, lakini alianza ukiwa shule. Ukiwa shule adui aliinterfere maisha yako akayavuruga kabisa. Mpaka leo kuna saa unaona labda kama haiwezekani kuwa mahala fulani. Uliona kama ndoto zako zimekatika kabisa. Yes? Naongea na wewe? Ha? Ulimaliza la ngapi?
La saba.
La saba. Ulipaswa kuendelea. Ulipaswa kuendelea? Ikawaje?
Nilibeba mimba.
Ukabeba mimba ukiwa la saba. Kavuruga maisha yako kabisa. Na hujafanya mtihani?
Nilifanya.
Ulifanya mtihani. Thank you Jesus. Nimekuambia hivi kwamba kwa sababu kuna mara nyingi unakuwa unaota bado uko shule. Mara nyingi bado unaota ukiwa shule. That's why Roho Mtakatifu ananiambia kwamba maisha yako yamevurugika ukiwa kule. Okay? Jesus. Free. Mama, habari. Leo nataka nikuombee.
Mume wangu na mume wangu huyo.
Ha? Yuko wapi? Shida ni nini huyu?
Shida mimi sijaijua, ndio maana nimekuja kanisani ili niweze kutambua shida yake ni nini.
Shida ni nini mama? Nini kinakusumbua?
Nasumbuliwa na ugonjwa, naumwa upande mmoja
Nini hiyo? Toka lini?
kama wiki 2 zimeisha.
Zimeisha wiki mbili. Sababu nina No. I see two people, men and a woman. Naona watu wawili, mume na mke. Mume na mke. Lakini katikati ya hao watu wawili kuna maneno yanakuwa yanaingia kwao, yanajaribu kuwafanya wawe separated. Unaelewa ninachokiongea? Nyumbani. Oh. Nenda. Share elimu yake huyu binti. Nenda haraka. Kwenda. Kwenda haraka. Nenda wewe. Kwenda. Kwenda. Bari. Kwa salama. Naendeleaje? Vizuri. Neema iwe juu yako. Okay? Baba, umenielewa nilichokiongea?
Kwa sababu wakati mwingine huyu mke wangu atakuwa yuko vizuri, muda mwingine anaumwa sana kwa muda mchache tu. Sasa sijaelewa shida yake.
Hasira, naona hasira inakuja. Na hasira ikija, kuna vitu ambavyo mnakuwa mmepanga na mwenzio vinavurugika. Mmeo, mama, wewe unatokea wapi?
Mbondole.
Mbondole. Mbondole ndio unakozaliwa.
Nyumbani Musoma.
Mara. Wewe umefuga ng'ombe.
Ndio.
Wako wapi sasa hivi?
Sasa hivi naona wanaelekea kuisha.
Wanaisha. Mwanzo walikuwa wengi.
Mwanzo hawakuwa wengi sana, lakini
Tofauti na huyu kuna mwingine.
na mke mwingine hapana.
Ni kweli mama?
Hajawahi kuoa mke mwingine.
Ni wewe tu. Okay. Katika ulimwengu wa roho ninaona giza limetawala nyumba. Na ili giza lilipotawala nyumba likawavaa watoto na watoto wakawavaa wazazi.
Ni kweli.
Okay, nielezee. Maana mimi nimetaja kitendawili.
Sema maana tatizo lilianzia kwanza, lilipoanza lilianzia kwa mtoto.
Ehe.
Baada ya mtoto kupata ahueni ndio imekuja kwa mama.
Mtoto ilikuwaje?
Mtoto alikuwa anaumwa yani tu, yani hata wakati mwingine huwaga hajitambui, wakati mwingine hata
Yuko wapi?
huwa.
Eh? Yaani giza liko nyumbani, lilianzia kwa wazazi, likaenda kwa nani? Kwa mtoto. Halafu sasa limemvaa mtoto, likaondoka kwa mtoto likavaa nini? Eh?
Mnafanya nini kwenye hii familia? Mnafanya nini? Mnataka nini? Mnataka nini? Kitu gani mnataka? Nini? Mnataka damu? Mnataka damu? Mnataka damu nauliza. Mnataka damu? Huyu hamtamuua. Kama mmemshikilia mtaumia. Free! Jesus. Ulileta mganga nyumbani.
Hiyo ni kweli.
Alienda kufanya nini pale?
Mimi kwa kweli baada ya huyu kuumwa nikaenda hospitali ikaonekana hamna ugonjwa. Sasa nikashindwa nifanye nini. Kweli mganga nilimleta.
Mizimu kwa heri. Potea!
Akakaa hamna mfano wa uzazi. Akasema labda mtoto ni
Potea roho za mizimu. Chia mwili wa huyu mama kuanzia leo.
baada ya hapo akaniombea kwamba nilikuwa na
Kuanzia leo, chia huu mwili wa huyu mama in Jesus mighty name.
baadaye ndio maana
Uwe huru, tembea. Tembea. Weka chini. Weka chini. Kuna vitu alifikia huyo mtu pale ambavyo vimemeza nafsi zake. Ni wote, sio huyu tu, ni wote na wewe.
na kitu
Wewe mwenyewe hivyo na wewe inakaribia. Takachokuja kutokea ni kifua chako na mgongo. Mwisho wa siku utashindwa kuja kutembea.
naam,
Kwa sababu giza mmelikaribisha, limemeza watoto na watoto wanameza nini? Sasa wazazi wanamezwaje sasa? Utajikuta unatumia gharama kwa huyu, eh?
sawa,
Na kila kitu kinafanyaje? Kinaisha. Pone sasa. Bali kuya nani? Nakuja nani? Saidia mtoto haraka. Unajua nini alikiweka pale?
sijui.
Ukuwepo eh?
Inawezekana kwa sababu hao watu na wao wanakuwa na nguvu za giza, anaweza akaja na
Alifanya nini pale? Nielezee vizuri. Siwezi kuongea sasa hivi kwa sababu kuna majirani wako hapa. Mama, nakutangazia uzima kwa huyo anasoma
Amemaliza, ameisha maliza form four.
la form 4. Nini kimetokea? Hujafaulu. Kichwa kilikuwa kinasumbua sana sana. Sasa hivi unasikiaje? Kimetulia. Uponyaji uko juu yako kuanzia leo katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ukapone kuanzia leo. Oh, habari? Ha? Ila mahali mnapoishi umetanda uwepo wa giza. So Umezaa na mtu. Yuko wapi sasa hivi? Na? Mnaelewana?
Ndio.
Amesemaje?
Anasema yeye maisha kwa
Kabisa. Unajua kwamba ndoa yako imefungwa? Hujui? Leo utajua. Sawa eh? Fungua ndoa yake na mwende haraka. Nasema fungua ndoa yake. Hamtaki aolewe. Hamtaki aolewe. Hamtaki aolewe. Kwani hamtaki aolewe? Kwenda haraka kuzimu. Nenda. Huwezi kusahau. Kwa nini mnaleta fujo? Kwa nini mnaleta fujo kwenye familia hii? Kwa nini? Kwa nini mnaleta fujo? Leo hii natangaza mwisho wenu. Umesikia? Ondoka. Fanya haraka na mwende. Hamwezi kuwagombanisha tena. Na hii mnaleta ninyi ili huyu asiende popote. Awabaki na maisha haya ya. Kwenda haraka. Ndio fanya haraka. Habari. Umekuja nani? Yuko wapi?
Kwa moyo.
Hivi tumeshai kuonana lini? Jumapili. Neema ya Mungu iwe juu yako na nyota yako ipate kurejea. Nipe mikono yako. Chochote ambacho adui anataka kuiba kwenye mikono yako kipate kurejea. Amen. Haya, pokea. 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 Mmechukua nini? Nini mmechukua? Mmechukua nini? Mmechukua nini? Mmechukua nini kwa huyu? Mmechukua nini? Mmechukua nini? Aya, rejesha kila kilicho cha kwake. 1, 2, 3. In Jesus mighty name. Bali kwa salama. Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Umekuja nani?
Nakuja na watoto.
Wako wapi? Ndio hao. Sogea hapa. Baba yako wapi? Eh?
Nyumbani.
Kuna mtu anakujua hapa?
Wako wengine.
Wapo wengi. Okay. Go. Nenda. Nenda nenda. Nenda.
Simama. Stand up. Simama. Okay. Unakumbuka kauli ya mwisho mume wako kuambia? Naona kama mtu anajuta hivi kuingia kwenye ndoa na wewe.
Ndiyo.
Akikwambiaje?
Aliniambia hajapenda kuoa, alilazimishwa na kaka zake.
Hajataka kuoa wewe.
Alikuwa hana mpango wa kuoa kwa muda huo.
Kabisa. So unajua adui anakutumia wewe, maisha yana drop. Free. Go. Free Jesus mighty name. The mighty name of Jesus Christ. We nyoka unayekula maisha yao. Get out now. Toka na uende. Toka na uende. Toka na uende. No, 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 no. Kama pikipiki hivi, chombo cha moto. Naona mtu anaendesha. Nani?
Mtoto mchukuru wangu, mjukuru wangu.
Ha? Mjukuru wako. Yuko wapi mjukuru?
Yuko kule kule Mkulu.
Ha? Hautazika mtu yoyote. Come out. Sasa unakuona hospitalini na mtu amewekewa kama mpira hivi. Free. Mauti, kwa heri. Kwenda we mauti. Kwenda. Hii mauti nimeipanga, nimeivunja kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus. Habari. Umekuja nani? Unaweza kiongea? Unakielewa? Umeelewaje? Sasa umeelewa nini? Oh, ameelewa jinsi nilivyomwambia, elewe chochote. Come out. Nafsi yako imefungwa. Nafsi wameifunga. Nguvu za giza zimefunga nafsi. Get out! Weka chini. Bali kuna mtu alichukua udongo mahali ambapo mmejenga hapa. Kwa sababu ni kama anapita kwenye kama kinjia, alafu naona kuna nyumba imejengwa hapa. Ongea na mtu hayuko hapa. Bali kwa salama. Huyu nani?
Mwanangu.
Kazi inaendaje? Una mapacha?
Eh.
Kama una watoto pokea mapacha kwa jina la Yesu. Wewe unaitwa nani ambaye ulali wewe? Ndio halali. Hana usingizi wewe.
Sana sasa.
Funga tano. Neema iwe juu yako. No, ninaona mtu lakini ni wa kiume, yuko hivi hapa. Na mnataka kufanana bana.
Ndiyo.
Ni nani huyu?
Mume wangu
Yuko wapi?
yuko Kigoma.
Yuko Kigoma. Yuko hivi hivi.
Hivyo hivyo na weusi na ufupi hivyo hivyo.
Sasa umemwona ukakumbuka mmeo.
Ndiyo.
Wanafanana kabisa.
Wanafanana na ufupi na weusi na uso wake pamoja na kichwa.
Copyright. Na uso na kwamba mdogo wako. Hebu simama hajakuona vizuri. Sana nimemuona yuko katikati ya kilinge cha uganga hivi. Ni kama anatafuta kitu kama utajiri hivi, tafuta mali. Unaelewa nachokiongea?
Inawezekana, maana leo amenipigia simu anasema
Anasemaje?
watoto nawapeleka nasari, nikamwambia nawapeleka kwa gharama ya nani? Nawapeleka lakini nawapeleka kwa gharama zangu. Kwa hiyo naomba usiwe unanisumbua kuhusu hao watoto, nadhania mwenyewe. Kwa maana hiyo naomba tutoke haya mawasiliano.
Wewe acha kumjibu vibaya. Namrejesha mume wako kwa jina la Yesu. Come on. Okay. Bali. Nataka apauze. Mbona wanataka kukimbia? Mnakimbia wapi? Angalia huku. Nasema angalia huku.
Geuka hivi. Mmempeleka wapi? Shika mkono. Hey, hey. Mmempeleka wapi udongo? Udongo mmepeleka wapi? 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 Haya, niambie haraka. Udongo wapi mmepeleka? Si useme haraka. Haya, mmepeleka wapi? Wapi? Udongo umepeleka wapi? Asimalize nyumba umepeleka wapi? Sema haraka. Wapi? Kwa mganga. Wapi? Wapi umepeleka? Ili nini? Ili nini? Asimalize nyumba. Kabisa. Nyie hamna nyumba? Hamna. Sasa nyinyi si mnajifanya marafiki zake? Mnajifanya marafiki. Kumbe ndo wachawi wenyewe. Leo tunawaua kwa moto ulao. Kwa jina la Yesu. Uwe huru binti. Uwe huru. Katika jina. Simama. Neema iwe juu yako. Come on. Go. Nenda uchawi. Rusha moto, sema fire.
Fire!
Sema kila uchawi upigwe moto.
Kila uchawi upigwe moto.
Sema uchawi niliyorithishwa kwa njia ya ndoto ufe haraka.
Uchawi iliyorithishwa kwa njia ya ndoto ufe haraka, ufe haraka, ufe haraka, kufa haraka.
Ufe haraka. Ufe haraka. Ufe haraka.
E Bwana, kila roho yote ya magonjwa na mateso ambaye adui alishikilia miili yetu, alishikilia afya yetu, yameenda kutoweka, na leo tumevishwa vazi jipya ndani ya maisha yetu. Miili yetu imewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Umekomboa familia zetu, umekomboa baadaye wetu. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema asante e Bwana, tunakutukuza e Bwana kwa ajili ya siku ya leo ambao umeichagua machoni pako, nasi tunasema asante e Bwana katika jina la Yesu.
Ni yangu nitang'aa kama dhahabu, nitakuwa thamani kuliko dhahabu.
Na thamani yangu nitang'aa kama dhahabu, nitakuwa thamani kuliko dhahabu.
Popote nitakapoingia nitaitwa thamani, nitaitwa mbarikiwa.
Popote nitakapoingia nitaitwa thamani, nitaitwa mbarikiwa,
Maneno unayoyaongea bado umekaa mwana wa Mungu. You are joking. You are joking. No, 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 no. You are joking. Sema nitaitwa mbarikiwa.
nitaitwa mbarikiwa.
Na walionikataa wataanza kuniheshimu.
Na walionikataa wataanza kuniheshimu, naanza kuheshimika kuanzia leo.
Taanza kuheshimika kuanzia leo. Kila kilichokataliwa kitaheshimiwa, kitakubaliwa.
Kila kilichokataliwa kitaheshimiwa, kitakubaliwa, sitakataliwa tena kuanzia leo.
Mimi sitakataliwa tena kuanzia leo. Ile neema ya ukombozi ikawe juu yangu
Ile neema ya ukombozi ikawe juu yangu
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kama tulivyokuwa tunakuja hivi hivi hivi, hakikisha umefungua hiyo chupa yako, hakikisha umefungua hiyo chupa yako. Na watoto wako ukija, usiwaache watoto nyuma, we ambatana nao hivi hivi. Ufungue chupa yako, ambatane nao hivi hivi. Nitahitaji sasa hapa sasa ndio kuna hatari. Natangaza kuthaminiwa na kibali kikae juu yako. Mafuta haya yataleta ung'avu juu yako. Thamani wako unarejeshwa tena. Roho ya kudharauliwa haitakaa kwako katika jina la Yesu.